Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa ndugu wa Kiislamu, amani ya Mungu na rehema zake Allah na baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziwe kwa kila Muislamu. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awape pumziko jema, wapumzike kwa amani. Watukufu wa Kiislamu, sisi tukiwa kama Waislamu, lazima jambo linapotokea au linalofanyika lolote, lazima tupate mazingatio na tuweze kutafakari na tuweze kujiuliza. Nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana kuhusu dini, na hasa ndugu zetu wa Kristo katika ubinadamu. Hatuwezi kuwachukia Wakristo. Ili waweze kutupa masikio yao ni lazima tuwe nao karibu, tuwapende, tuwaelekeze. Sasa wameniuliza wengi, Mwaipopo, mbona unazungumza sana dini, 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 dini? Hili jambo leo tutalizungumza kidogo, watu waweze kulielewa. Mwingine akauliza, Mwaipopo, mbona unapenda kuchukua maneno ya wachungaji unayaweka ili nalo ngoja nizungumze leo tulielewe na tuweke kama ushahidi. Ndugu zangu, mimi ninaposema jambo kwamba jamani, nilikotoka siko, sasa niko huku, sababu ninaulizwa ni zipi? Ninazungumzia kwanza dini, jambo la pili nazungumzia kuhusu Yesu, la tatu nazungumzia Nabii Muhammad kwa ni mtume. Lakini kuna watu wanasema Mwaipopo muongo, na ndio maana inanilazimu sasa kuchukua maneno ya wachungaji kwa nayaweka ili wasiokuwa Waislamu na Waislamu waone kwamba maamuzi niliyochukua Mwaipopo ni maamuzi sahihi. Sasa kwa bahati nzuri leo nitamweka kidogo mzee wa upako ambaye ni mchungaji tajiri, sio maskini, na utajiri wake kaupata kwa kupitia imani ya Kikristo. Analo kanisa, amekuwa akihubiri Injili na ametoa matamko mengi sana. Katikati hapa watu walimshambulia kwamba ni mtu hafai, ovyo na kadhalika. Lakini mzee wa upako leo ametoa tamko, amezungumza vizuri na mumsikilize. Anasema kwamba kuhusu Yesu si Mungu au ni Mungu. Amezungumza wazi, anasema Yesu ni Mungu, si Mungu. Yesu sio Mungu. Na akasema kusema Yesu ni Mungu ni ibada za kipagani. Kwa hiyo Mkristo yoyote anayesema Yesu, na huyu ni mchungaji, huyu ni kiongozi wa dini, ni lazima aheshimiwe. Na akazungumzia watu wanaotukana, akasema mnaonitukana mimi mzee wa upako, mnaonekana akili zenu au hamkulelewa, ni watu mliozaliwa tu na kulelewa vichakani. Lakini mtu aliyelelewa ajifunze kutazama, ajifunze kufikiri na kusikiliza kinachoongewa. Tena akaenda mbali akasoma aya moja ndani ya Biblia inasema ni yeye peke yake amekaa pasipo weza kuonekana, asiyeweza kukaribiwa na chochote. Anasema yeye mzee upako, ambaye uzima na milele una yeye milele hata milele, amina. Akasema huyo ndiye Mungu aliye hai. Akaenda mbali akasema Mungu amesema ndani ya Biblia, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee. Yesu anasema hayo, na Yesu Kristo uliyemtuma. Akasema huyu wa pekee ndiyo Mungu wa kweli. Na akazidi kudhihirisha kwamba jamani, Yesu sio Mungu. Huyu ni mtu anasema yeye ni msomi na amekuwa kwa muda mrefu akihubiri. Sasa atawashangaa wale wanaotaka kulazimisha kuwa Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Haya maneno mabwana sio ya kwangu, wala usinichukie Mwaipopo, mimi nayaweka kama ushahidi ili Mkristo aone. Na hawa ni wachungaji sasa wameshiba, wanaamua kusema ukweli. Sasa ili muonekane wachungaji hamko kwenye dhima ya Mungu, rudini kwa Mwenyezi Mungu, mumwamini Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waambieni tu waumini ukweli kwamba jamani, tuliwadanganya. Yesu si Mungu, ni kweli, na hata hii dini tulionayo sio ya Mungu, ni mali ya wazungu. Sasa tunarudi kwenye dini ya Mwenyezi Mungu na tunarudi kwa wafuasi wa Yesu na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtoe shahada, lakini kuambia tu kwamba Yesu si Mungu, Yesu si Mungu bado haisaidii kwenu. Hebu msikilize mzee wa upako, mchungaji kiongozi huyo. Huyo ni senior pastor.
Yesu sio Mungu. Yesu sio Mungu wewe. Mungu ni huyu Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, yuko peke yake. Amekataa tena kwa amri, msinifananisha chochote, niko peke yangu. Si nafsi tatu, huo ni upagani. Hakuna nafsi tatu katika Biblia. Haya ni matafsiri yenu huko, ambao mnasoma kwa macho ya mapokeo ya dini yenu. Ukisoma kwa jicho la Mungu, ukiwa na akili huru, utakuongeza maarifa, hautakuta mahala kuna miungu watatu katika Biblia, ambaye hata Yesu alikuwa akizidiwa, naomba Mungu wakujue wewe Mungu wa pekee na mimi Yesu alinituma. Huyo ndio Mungu huyo wa pekee ambaye Yesu alimtaja. Wakujue Mungu wa pekee, huyo ndio Mungu. Na Yesu nabii wetu, kwani wetu mkuu, ambao Biblia yangu inasema, ninapoisoma kwa maarifa, kwa ufahamu wa juu, miungu mitatu si iko saba. Hata kwanza Wakristo hamjaishia miungu watatu. Wakristo mna miungu kibao. Mna miungu mengi Wakristo, mingi tu. Lakini huo ni upagani. Sasa Biblia inakataa mambo ambayo yana tija. Kwa heshima maandiko matakatifu Biblia, Mungu yuko mmoja tu. Huyu asiyelinganishwa chochote, asiye na mwanzo wala mwisho, hajaumbwa wala anajitegemea. Mungu Baba hamhitaji Roho Mtakatifu, wala Mungu hamhitaji Yesu, lakini Roho Mtakatifu anamhitaji Mungu na Yesu anamhitaji Mungu. Ndio maana Roho Mtakatifu ametumwa na Mungu, nenda wewe Roho Mtakatifu duniani kwa kanisa langu ukalisaidie. Watu wakiomba, wakitaka unabii, maarifa yajayo, nenda Roho Mtakatifu. Ni ujinga wa kibibilia wa kuamini eti Mungu Roho Mtakatifu kavya roho, mimi niko na roho ndani. Unajua mimi roho yangu ikitoka siishi. Lakini Mungu sio hivyo wewe. Kuna kufuru, anajitegemea Yawe. Anajitegemea kwa mujibu wa Biblia. Wewe mwambie Roho Mtakatifu nakuomba nipeleke kwa Yesu. Utakuwa mtu wa ajabu. Au Roho Mtakatifu nakuomba nipeleke kwa Mungu, utakuwa mtu wa ajabu. Nimfunge mjadala kwamba mimi naamini ni huyu Adonai aliyesema na Ibrahimu, aliyesema na Musa, aliyesema na Elia, aliyeshuka pale Jordan akasema ni mwanangu mpendwa. Huyo ndio Mungu niko ambaye niko. Na Yesu ni mwokozi wa dunia, mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. So nilikuwa na Timotheo nimeshakusomea Mungu na mwokozi wetu. Hizo zote ni sifa za Jehova. Anaambia Yakobo, mimi ni Mungu mwokozi wako. Lakini Paulo anasema Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na ni mmoja, Yesu Kristo. Basi full stop. Hakuna miungu sita, si saba, si watano, si 10, hakuna kitu kama hicho. Mungu ni mmoja. Wengine wote hawa Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ni idara zake muhimu. Kwa hiyo nadhani itosha kusema. Sasa clip kama hii inatakiwa watu wewe ambao una mahasira na mimi una mahasira na mimi, wala una sababu ya kutukana mheshimiwa, una sababu hautanielewa. Mtu ambaye anataka kupata kitu mzee pako atasema mwanzo mpaka mwisho, kabla haja comment atarudia tena, atarudia tena, atapekua maandiko. Lakini wewe ambaye ulikosa malezi mazuri ya baba na mama yako utatukana, maana baba yako na mama yako hawakufundisha vizuri kwamba usitukane watu bila sababu. Sasa kwa mtu anatukana matusi, mtu asimfahamu anatukana tu, huyu amezaliwa kwenye makopo huyu. Lawama hizo alaumiwe mama yake, alizaa mtoto ambaye anatukana tukana watu ovyo tu bila maadili. Lakini mtu ambaye amezaliwa na mama yake vizuri, amelelewa vizuri, kabla hajajibu hoja zito kama hii atasikiliza kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, atapekua na baadhi ya maandiko, basi atanielewa. Lakini yule ambaye amekaza kuto kunielewa, yeye ni matusi tu utatukana, lakini matusi yako hayaniongezei, maana mimi sifa ziniongezei wala lawama zinipunguzii. Ukinisifia niko vile vile tu nilivyo, ukinipuuza nitabaki hivi tu. Lawama wala sifa hazimtengenezi mtu, nilivyo ndivyo nilivyo. Nitabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu tu. Kwa matusi yasiyo na sababu be anaongeza. Kuna watu wengine wamepanga kutokuelewa tu, yaani amekusudia useme chochote akuelewe tu. Akaanza kusikiza na kusikia, amekaa mkao kutokuelewa. Ngoja nambani hapa, ngoja hapa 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 hapa. How come? Kwa hiyo hapa nisipo hapa kuwajibu hawa wapuuzi, niko hapa kuwaeleza wale ndugu zangu, rafiki zangu. Mimi siwezi kuanza harakati leo Ya kwanza kuyakataa mambo nimeyaishi kwa miaka zaidi ya 40, nimeyahubiri kwa miaka zaidi ya 40, afu niakane leo. Kwa hiyo lazima usijadili hoja ukiongozwa na mihemko ama mapokeo ama chuki ulionayo dhidi ya Chifu Mwatembe mzee wa upako. Sema huyu bwana amezungumza, hii hoja ina mashiko. Wanasema hoja huwa haipigwi rungu, hoja inajibiwa kwa hoja. Basi watu wa Mungu niwatakie mshikamano.
Nafikiri mmemsikia. Mmemsikia mzee wa upako. Kaeleza vizuri wala kutukana mtu. Sasa msiokuwa Waislamu igeni mfano huo. Msiokuwa Waislamu igeni mfano huo. Huyu bwana anakubali kwamba Yesu si Mungu. Na huyu ni mchungaji na Tanzania, mkumbuke aliwahi kufungwa mtu mmoja anaitwa Musa Dibagula Morogoro. Alisema hadharani Yesu si Mungu. Wahubiri tukasimama tukaipinga. Yule bwana baada ya kufungwa akaweka appeal. Baada ya kukata rufaa, rufaa ikajibu, tukamwambia hakuna hata kama ikijibu akisema wanakutoa. Lazima tu demonstrate ili ionekane kusema Yesu si Mungu au Yesu ni Mungu. Ni hiari ya mtu, sio mapenzi ya Mungu na wala hayamlazimishi mtu. Tuliandamana maandamano makubwa yajawahi kutokea. Wakati wa Sheikh Ali Basale alikuwa msikiti wa Idulisa, nilikuwepo mimi. Msikiti ulizingirwa na polisi, alipigwa vibaya sana ule mzee Lungu. Toka siku hiyo ule mzee alikuwa mbovu mpaka amekufa. Lakini tulikataa kwamba Yesu ni Mungu, akaachiwa. Sasa hawa wachungaji tena wamekaa wameona hapana, ukweli lazima usemwe. Wameamua kusimama na Mungu na kusema ukweli, Yesu si Mungu. Nakushukuru sana mzee wa upako. Hata kama hutosilimu utabaki kwenye imani yako ni sawa, lakini ukweli umeueleza. Mwenye akili atafakari, mwenye macho aone, mwenye masikio na asikie. Sasa swala la kusilimu na kumwamini Muhammad ni mtume, hilo ni la mtu mwenyewe. Wewe umeshajivua, haumo tena. Ushauri wangu kwako baba mzee wa upako, ndugu yangu katika ubinadamu, na wewe sasa silimu, lile kanisa lako tubadilishe liwe msikiti. Badala ya kugonga kengele pale iaziniwe Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, patolewe azana, watu waitwe ashhadu an la ilaha illa Allah, tunashuhudia Mungu ni mmoja. Hayya ala swala, njooni kwenye sala. Hayya ala falat, njooni kwenye faida. Hayya ala falah, hayya ala swala, njooni kwenye swala, njooni kwenye faida, fungani biashara. Ni wakati wa kusimama sasa kwenda kumwelekea Mwenyezi Mungu. Fanya hivyo, utapata malipo makubwa kesho kwa Mungu. Utapata dunia yako na akhera yako utaipata. Na dunia umeshaipata mzee wa upako, umeshakula, umeshiba. Rudi sasa kwa Mungu ili uishi maisha anayotaka Mungu. Jana nimeulizwa swali na leo nalijibu. Nimeulizwa kwenye comment na inbox, watu wananifuata sana, wananiambia Bwana Mwaipopo, kwani dini inasaidia nini kwa mwanadamu? Wakristo wananiuliza hivyo, wanasema dini ya nini? Sisi wengine Wakristo hatuibi, hatuzini, hatulewi. Ni kweli mnafanya, mpo Wakristo mnaishi hivyo. Anasema sasa, kwani Mungu anaangalia dini? Ni kweli Mungu anaangalia dini. Mungu hawezi kuangalia matendo yasiyokuwa na dini. Ni sawa na imani bila vitendo imekufa. Ni sawa na mwili bila roho. Dini ni lazima uwe nayo. Bila kuwa na dini unapoteza muda, hata ukifanya wema wa namna gani huwezi. Na dini yenyewe ambayo inakupaswa kuwa nayo ili kubalike matendo yako ni kumwamini Mungu mmoja na umwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ni mtume. Ndio umepata salama. Vinginevyo hizi dini za ujanja ujanja hamna kitu. Alafu anayeniuliza hivyo ana dini ya Ukristo. Sasa ukimuuliza unauliza dini haisaidii wewe Ukristo wako, ina maana hukusaidii? Kwa sababu unaniuliza dini kwani ya nini bwana Mwaipopo? Wa watu tunahubiri wokovu. Sasa huo Ukristo wa nini ulionao? Achana na Ukristo.
Kwa jambo la kwanza ni dini. Dini ni njia. Yaani unaposema dini haisaidii, ni sawa na kusema wewe ni mwanasiasa usiyekuwa na chama. Unagombea urais bila kuwa na chama. Haya, katiba hauna. Mfumo wako sasa hiyo nchi utaipataje? Kwa misingi ya Tanzania. Lakini Kenya unaweza kugombea hata mwanasiasa pekee. Nazungumzia Tanzania. Au ni sawa na kusema mimi nataka mtoto bila mke. Utampataje mtoto bila mke? Lazima uwe na mke ndio upate mtoto. Umeona habari hiyo bwana? Kwa hiyo tujifunze sana kufahamu hili neno dini. Na ndio maana Mungu kwa kuondoa mgogoro katika Qur'ani sura ya 3 aya 19, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Sasa maneno haya baadhi ya Wakristo wanawapa shida. Wengine wanasema kwa nini Mungu aseme dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu? Mbele ya Mungu gani? Naye anasema ni Mungu. Sikiliza wewe. Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Maneno haya hakushuka Mungu kuyasema mbele ya mtume. Alikuwa anashuka Jibril ambaye Wakristo mnamuita Gabrieli, kama alivyoshuka kwa Bikira Maria. Kwani kwa Bikira Maria alishuka Mungu? Alishuka malaika Gabriel ambaye Waarabu wanamuita Jibril. Sasa Jibril yule ndo anamwakilisha pale Mwenyezi Mungu, anamsemea Mungu kwa agizo la Mungu, anamwambia Nabii Muhammad, bila shaka dini ya haki sasa mbele yake Mungu ni Uislamu, uso kwa uso kwa mtume. Angesema bila shaka dini ya haki mbele yangu mimi ni Uislamu, ina maana malaika Jibril ndo angekuwa Mungu. Yaani hii ni lugha ya kuripoti na ya kuchukuliwa. Yaani ameichukua kwa Mungu, anairipoti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio ukweli. Sasa hii lugha nayo huwa inawatatanisha sana Wakristo. Ndio maana wananiuliza mara nyingi sana, Bwana Mwaipopo, dini ni kitu muhimu sana. Na ndio maana Mungu akasema ndani ya Qur'an katika surati Al-Imran, anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitokubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Kwa maana nzima, ukiwa nje ya Uislamu, usiibe, usimshirikishe Mungu, usifanye maovu yoyote yale. Na hayo ambayo yote unayaacha, ameyafundisha Mtume uyaache, lakini wewe hujui, japo yeye umwamini. Sasa kinachotakiwa hapo wewe ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, kudhihirisha dini yako. Kwa ukituambia dini haina maana, umesema kwamba njia haina maana, kwa sababu dini ni njia ya kukufikisha peponi au mbinguni. Na ndio maana Yesu katika Mathayo 11 mstari wa 29 akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ina maana mwanadamu hawezi kwenda mbinguni au peponi mpaka afate mafundisho ya Yesu ambayo ndiyo dini sahihi mbele ya Mungu, nayo ni Uislamu. Nafikiri naeleweka hiyo Waislamu, eh? Naeleweka? Haya. Kwa hiyo fanya mema utakavyofanya, lakini akiwa nje na Uislamu, ukiwa nje na Uislamu, hayo sio mema, ni mapenzi yako na Mungu hatakulipa, na utalipwa hapa hapa duniani, na kesho utakwenda ukaulizwe tu na Mwenyezi Mungu. Lazima utaulizwa, utake usitake, utaulizwa tu. Ukitaka usitake, utaulizwa tu. Na ili mwanadamu atubu toba yake ikubalike, lazima awe Muislamu, ndio toba inakubalika. Nje na Uislamu toba yako haikubaliki. Jamani, mimi nazungumzia dini, sizungumzi malumbano, sizungumzi matusi wala kashfa. Nazungumza imani yangu inavyosema. Na wewe leta kwa challenge imani yako inavyosema, kwa sababu Mungu ni mmoja na dini ni moja ya haki. Kaleta dini moja. Mitume wote walikuwa Waislamu.
Jamaa mmoja akasema, wewe unazungumzia faraka zetu wa Kristo, mbona nanyi kwani kuna faraka? Faraka zipo kweli, kutofautiana kupo, wanatofautiana watu lakini si dini. Waislamu wanatofautiana watu, sio dini. Na ndio maana mtu yeyote anajiita Muislamu lazima msikiti wake uelekee kibla, lazima swalati ya dhuhuri asali raka 4, alasiri asali raka 4, magharibi asali raka 3, asubuhi atasali raka 2. Hakuna msikiti wowote adhuhuri atasali raka 3, haipo. Hakuna msikiti wowote una msahafu wa juzuu 35, haupo. Miskafu yote inayosoma misikiti yote juzuu ni 30. Lakini Wakristo wametofautiana Biblia. Biblia ya Imprimatur ina vitabu zaidi ya 60 ambayo ni ya Katoliki, 74 kama sikosei. Protestant ina vitabu 66. Unaona? Kwa hiyo hata namna ya ibada, Sabato anasali Jumamosi, Katoliki anasali Jumapili, tofauti hiyo. Hata namna ya ibada wametofautiana. Kwa hiyo sisi hatuna tofauti za hivyo. Tofauti yetu ni itilafu ndogo ndogo za kibinadamu. Muislamu anaweza kasali msikiti wa Ibadhi, answari Sunna. Anaweza kasali msikiti wa Salafi, na hutuba akaisikiliza, na mchango akatoa, na hamna chochote, na atalipwa na Mungu, na wote ni Waislamu. Mkristo wa Katoliki hawezi kusali Sabato wala kuongoza misa ya Kisabato, haiwezekani. Sabato siku yake ni Jumapili, Jumamosi. Padri wa Katoliki anasali Jumapili. Au mchukue mtu kama mzee wa upako, au mchukue Mwamposa umwambie kaongoze misa leo ya Kikatoliki, wallahi hawezi. Umchukue mwambie nenda kaongoze misa ya Kikatoliki, ufika useme Bwana awe nanyi, inueni mioyo, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hawezi. Yule hana hiyo, hana kabisa hiyo, wala haijui na wala haiwezi. Hata masomo, chuo anachosoma padri wa Katoliki na chuo anachosoma mchungaji wa makanisa ya Protestant tofauti kabisa. TAG, mchungaji wa TAG na padri wa Katoliki tofauti. Lakini sisi Waislamu, chuo anachosoma Answari Sunna, anachosoma Sunna wal Jamaa, anachosoma Salafi, anachosoma Ibadhi, kinaweza kikawa ni chuo hiki kimoja, na wote wakasoma hapo hapo, wakaenda kuongoza msikiti aina moja na ikakubalika. Haya, tofauti iko wapi? Kwa nitaka leo niliweke sawa hili, nilizungumza katika mifumo mizuri, watu walielewa, naona linawapa shida mno. Nimalize na kusema kwamba watu wengi wameniuliza, wanaendelea kunifuatilia inbox kuniuliza misingi imara ya tiba. Tiba sio haramu. Tiba sio haramu, haramu ni uongo. Haramu ni uongo kumwambia mtu hiki kinatibu kitu fulani na kumbe akitibu kitu fulani, na wewe unajua unasema uongo. Alafu asipopona unamwambia Mungu akupenda. Mungu atapendaje apone kwa maneno ya uongo? Mungu atapenda vipi apone kwa maneno ya uongo? Mungu hawezi kusimamia uongo. Hata iwe vipi, Mungu hawezi kusimamia uongo. Mungu atasimamia ukweli. Ukimwambia hiki kinaponya na kiwe kweli kinaponya. Sasa kama hakupona, huo ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo nataka nieleze, mnielewe vizuri sana. Watu wenye mgoro wanaita bawasiri, ni nyama fulani wanatoka kwenye haja kubwa. Watu wenye matatizo ya sukari, watu wenye matatizo ya tezi dume, watu wenye matatizo ya mshipa wa ngiri enia na vidonda vyake vya tumbo. Haya masala tumesema utafiti wa kisayansi umefanyika mzuri, utapona kwa uwezo wa Mungu.
Mtu wa pili na mwingine, mtu mwenye matatizo ya maradhi ya kishirikina. Lakini naomba unielewe shekhe wangu, sisi hatufanyi uchawi wala uganga wa kishirikina wala tupigi ramli. Unatueleza, tunakupa huduma nzuri tu, ikiwemo mafuta matukufu. Dalili tumeshazieleza ni mtu kuwa unapata maradhi yasiyotibika, na inshallah biidhnillah, hata ukiwa nje ya nchi tunakutumia huduma yetu ya dawa, tunakutumia popote pale ulipo. Na kuja kwetu kuhudumiwa, naomba niwe mkweli kabisa. Ukiona unakuja kwetu, Mungu amekuchagua na ni hiari yako, wala tukulazimisha asije mtu akaona huyu mbona anaongea mawaidha huku huku anaweka dawa, lengo lake tununue dawa na tuze. Wala tukulazimishi wala tufanye hivi kukushawishi. Wewe mwenyewe ukiona inafaa, njoo tutakuhudumia. Ukiona haifai, sikiliza mawaidha, achilia mbali mambo mengine. Ukiona hata mawaidha ya kufai, acha. Wala dini yetu sisi haikuja kumlazimisha mtu wala kumshurutisha mtu. Ukiona hata mawaidha ya kufai, acha. Katafuta kwa shekhe, unaona yanakufaa, kwa sababu siku hizi hata Waislamu wanachagua maneno ya kusikia. Akiona neno linamkera anaacha, hata kama itakuwa ni haki. Hatukulazimishi uwe Muislamu uwe sio Muislamu. Ukiona huduma yetu huwezi kununua au huwezi kuja kutibiwa na sisi, ukiona ukweli huu unafanana na ukweli na utaka, njoo. Lakini kueleza ndugu yangu, unapokuja kwetu kwanza mtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Useme Mwaipopo ni sababu tu, lakini Mwenyezi Mungu ndo anaitibu. Mwenyezi Mungu ndo atakayenipa afya yangu, atarejesha inshallah kwa uwezo wa Mungu. Na wallahi ukija kwa imani, hata uwe sio Muislamu, Mwenyezi Mungu atakuponyesha tu. Yaani uamini kabisa tatizo langu sasa nikimweleza ndugu yangu Mwaipopo litatatulika. Na kwa kweli watu wengi wanafaidika, kwa sababu hatuhitaji kutia uongo na hatuna sababu ya kuweka uongo, na hatuoni sababu ya kimsingi kuweka mambo ya uongo kwenye vitu kama hivi. Waislamu, hebu fikiria mfano, awe baba yako au niwe mimi au nani, aende kwenda kutibiwa na pesa hiyo hiyo ya tiba, alafu daktari amdanganye, wewe utajisikiaje? Kwa hiyo sioni kama ni jambo zuri watukufu wa Kiislamu hata siku moja, na wala haipendezi. Hatutaweza kufanya hivyo. Kwa ukiona inastahili kuja kwetu njoo, ukiona inastahili ingia kwenye mitandao, tafuta mashehe wengi watakusaidia tu. Sikiliza maneno yetu yachuje, chukua mazuri, utakaona yalizishi tuachie. Sisi tunaendelea kusonga mbele. Tutaendelea kutoa ombi letu. Waislamu, uwezo mnao na nguvu mnazo. Tusaidieni kamera, microphone, tusaidieni laptop, tusaidieni microphone. Kama kuna mtu anaweza akasaidia, basi tusaidie. Tusaidieni hivyo vitu. Watu wa Ulaya mko huko, Arabuni, hivyo vitu ni bei rahisi sana. Unaweza ukatuchukulia ukatutumia. Kama uko hapa Afrika unaweza ukatuchukulia, kuna watu mna pesa, fanya tu kwa ajili ya Mungu. Na kama huwezi basi nao vile vile hatulazimishi. Ukiona hatujapata bado Mwenyezi Mungu hajawatia imani waja wake waliokuwa wema. Wallahi billahi, ukiona hujasaidia na una uwezo wa kusaidia, basi jihesabu wewe una matatizo katika nafsi yako. Na ukiona una uwezo wa kusaidia watu wanahitaji msaada wako ukasaidia, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tena mshukuru sana Mwenyezi Mungu, ndugu yangu Muislamu. Inaweza kuwa ndio kheri yako hiyo wewe ya kukupeleka kesho peponi. Watu wangapi wanasalimika na maneno yetu? Kiukweli ni hivyo. Yaani ukiona Mungu kakujalia pesa, alafu hakuna hata mtu mmoja anayekuletea matatizo ukamsaidia, jiulize wewe kipato chako hicho kina msaada gani kwako kesho mbele ya Mungu. Jiulize pesa yako ina msaada gani kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa mimi ningeomba kwamba kabla hujafanya jitafakari na ujiangalie, umesaidia lini, utasaidia nini, muda wako unakwenda, mwisho unaingia kaburini, wakati umefika sasa, roho ndio inakaribia kutoka mwisho, kwa sababu haupo tena duniani. Unaona kwamba uwezekano wa kuwepo duniani haupo, ndio unaanza kujifanya kuanza kutengeneza misaada. It's too late. Saidia bado ukiwa na nguvu, tuendeshe dini ya Mungu na watu waione haki.
Mimi nawaomba sana Waislamu tujifunze sana kusaidia. Niwashukuru wake kwa waume mnaoendelea kutufuatilia, msiache kusubscribe, kucomment na kushare. Kwa kweli channel yetu mtaendelea kupata mambo mazuri yenye kujifunza mafundisho ya dini zote mbili. Swala la kusilimu, ukiona umesilimu Mungu amekutaka na umemtaka Mungu. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.